Mbele ya Bwana Chebukati, tukapeleka mastakabadhi yetu, wakaangalia kwa makini sana. Number 1 tick, number 2 tick, number 3, number 4, number 5. Basi kasemekana baba amefuzu. Sawa sawa, baba na mama wamepita mtihani, sio? Nikamwambia Bwana Chebukati, sisi ni wachezaji ambaye tumejulikana, najua vile kiwanja iko, najua kona hapa kuna shimo, hapa kuna miba, hapa kuna jiwe, najua yote. Hatubabaishwi. Hata wale wa mashabiki ambayo wanatuhekulu, tunaendelea kucheza tu. Hiyo ni kama ngurumo ya chura, haizui ng'ombe kunywa maji. Si ng'ombe inakunywa maji tu. Chura anafanya kwere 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 pale, anakunywa maji, atakamaliza na kojoa hiyo ndio maji hiyo, sio? Sisi hatulalamishi ati oh, waandishi wa habari wametupinga nini. Tunajua kupingwa, lakini sisi tunajua sauti ya wananchi. Walatini walisema vox populi vox Dei, the voice of the people is the voice of God, sivyo? Sasa imebaki siku 64 peke yake. Siku 64 wale watu wa Kenya Kwisha watakwenda kiwanjani, na sisi vilevile tutakuwa kiwanjani. Watasema yao, tutasema yetu. Takuwa ni nani ambaye atasikizwa na Wakenya? Ukweli wa mambo, wale wamezoea mambo ya propaganda hawajui kusema ukweli. Akisema maneno 100, moja ndio itakuwa kweli, lakini yote ni propaganda tupu.